Michezo hii kwetu ni moja ya nguzo muhimu ya kujenga benki yetu iliyo imara. Benki yetu inatambua, inazingatia na inajua umuhimu wa michezo. Kwanza kuleta umoja kama hivi tulivyokutana, lakini kuwajengea afya na kuleta burudani. Maana najua mnafanya kazi nzuri sana, na baada ya kazi mnabidi muwe na sehemu ya michezo, ni mojawapo ya kujenga afya zenu. Lakini tunafahamu, nimpongeze mkurugenzi wetu wa rasilimali watu, amekuwa na programu mbalimbali, na hii ni programu moja hapa imeanza muda na imesha kuwa kubwa, pamoja na zawadi zake alizopanga, kwa sababu leo mko Arusha na mimi na mkono wangu nitawapa. Kwa hiyo kwa timu itakayoshinda upande zote mtapewa mkono. Zawadi zilizopangwa sizijui, hii nawapa kwa sababu baada ya mchezo wa leo jioni mkae sehemu mpongezane, mrudike mkijiandaa kurudi kwenye sehemu zenu za kazi. Na wale ambao wamefika fainali kama watashinda, sio bahati mbaya umeshindwa, lakini utapata angalau hizo tatu.
Kikweli mashindano yalikuwa ni magumu, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuchukua tuzo hii hapa. Na mashindano haya ni mazuri kwa taasisi yetu kwa sababu yanaweza kutusaidia kujuana, kutupa afya bora kwa wachezaji, lakini pia ni part of the parcel ya enjoyment kama kwenye taasisi kama unavyoona, kwa kweli mambo ni mazuri sana. Tumejipanga kushinda mara zote na niwaahidi tu, huu ni mwanzo na hautakuwa na mwisho. Tutachukua mfululizo. Yani naweza nikasema Coastal Zone au sisi wa kanda ya Pwani tumejizatiti vizuri na tutachukua mara zote.
Game ilikuwa ni ngumu sana. Unajua mtu anatoka all the way kwenye makundi mpaka anafika finali, yani haikuwa rahisi. So walikuwa na ushindani, game ilikuwa ni ngumu sana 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 sana. Sema tunamshukuru Mungu aliyojiongeza kidogo ndo kafanikiwa. Tunamshukuru coach, tunashukuru usimamizi, tunashukuru walezi walitusimamia kwenye nafasi, yani kwa namna ambayo imetupelekea sisi kuwin. Itakuwa ngumu zaidi ya msimu huu kwa sababu tumeona makosa yetu, tumeona weaknesses zetu, tumeona weakness pia za upande wa pili. So tunaenda kushughulikia pale ambapo tuliteleza. Nadhani tutakuja vizuri sana misimu inayofuata.
Wapinzani wetu walikuwa strong fiziki, lakini tumeweza kuwazidi mbinu chache tu. Tuliweza kuutanua uwanja na wao wakaamua kuingia kwenye mfumo, tukaweza kushinda. Lakini kikubwa kabisa naishukuru benki kwamba inaandaa mashindano na timu zinakwenda vizuri. Ukimwangalia huyo mpinzani wetu hajawahi kucheza fainali, lakini leo amekuwa mshindi wa pili. Ukifuatilia historia yake alikuwa anatoka makundi. Mwaka jana akawa mshindi wa tatu, leo mshindi wa pili. Kwa hiyo na yeye ana progress nzuri. Hawa mabingwa wa leo walikuwa washindi wa pili mwaka jana. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachotaka kukisisitiza tu, mashindano yanakuwa vizuri. Kwa hiyo timu zote zijiandae kimpira na kila timu inaweza ikawa bingwa. Mashindano ya benki yametufanya tumekuwa wamoja kuliko watu wanavyofikiri. Yaani leo kuna mtu hutakiwi hata kumpigia simu ile ya ofisini, namba yake tu ya mkononi unayo. Kwa hiyo benki imefanya kitu kikubwa sana kwa hii miaka 4 kutuunganisha. Mimi na support sana DHR kwa hii project ambayo wameianzisha.